Sasa na kukinda na kubonda na kugonga na kubaruza na kunyonya hadi mifupa. Kenge wewe. Kutana na bei haswa haswa. Aibu utaona wewe.
Kaa mbali na mpango Narabuku Bey. Sitakuacha salama na kuahidi leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho. Kaa mbali.
Narabuku, wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Waka macho, waka hata huko sehemu za siri. Lakini leo hapa ndiyo sehemu ya hatima yako, na kukinda na kubaruza na kugonga. Bah! Umesimama?
Sio kunyanyuka tu, bali hata kiungo pia kimenyanyuka. Oe mbwa, nani hakanda unatina unaditia hambo ambola nkunda tobo ndabo napo nani haditia kwa unambola habo unidi.
Hilo nililijua na hata nilimwambia Sengo, wenda Wanda amepewa kibuyu na Jagwa.
Inaonekana kuna nguvu sana, maana nilihisi naishiwa nguvu na kupata kizunguzungu kikali.
Pude, kile kibuyu ni hatari sana na kina dhamana ya roho zote za uswada, hivyo naiona hatari kubwa sana kwako na kwa Sengo.
Unafanyaje? Maana mi nahisi sitoweza kurudi kuishi kuzimu, na hapa duniani sina mamlaka ya kuishi.
Wanda amebaki wapi?
Amebaki kule kule makaburini na wale mazwazo.
Sawa, hapa njia ni moja tu ambayo inaweza kukusaidia wewe na Sengo, ni kwenda nyumbani kwake na kuchukua nguo yake na kuileta hapa ili niweze kuvunja nguvu zake.
Yaani mimi niende nyumbani kwa Wanda nikachukue nguo yake? Hapana mkuu, pale mimi sipawezi, maana nishawahi kujaribu kufanya hivyo.
Oh. Uwezi sio? Basi sawa, jiandae wewe na Sengo. Pindi tu litakapozama jua, Sengo hatopata nguvu ya uswada, na wewe utaishi kama zwazwa, na baada ya hapo Wanda atakuwa anawapa adhabu kali sana.
Mkuu, mimi sitaki kuishi kama zwazwa. Hakuna njia nyingine ya kuliepuka hilo?
Ni kwenda nyumbani kwa Wanda na kuleta kipande chochote cha nguo yake, ila kama utapata nguo yake ya ndani aliyoivaa akiwa katika siku zake, kazi itakuwa imekwisha. Huyo jamaa uliokutana naye bila shaka atakuwa anaitwa Mzidole, au kwa jina lingine wanapenda kumuita mkono wa buza.
Ndiyo, itakuwa ni huyo huyo. Na kiukweli kabisa yule jamaa mimi namuhisia kuwa atakuwa amehusika katika kifo cha mdogo wangu Mbwela, maana kuna maneno ameongea nisiyofikiria.
Wala hata ipo hivyo. Yule jamaa hahusiki na kitu chochote kile. Na labda nikwambie kitu. Kama asingekuwa huyo jamaa, basi inawezekana ungepokea taarifa msiba wa Mbwela mwaka mmoja kabla.
Kivipi?
Huyu jamaa ndio mtu pekee ambaye amekuwa akitusaidia sana juu ya Sengo. Yaani Usengo ndo amehusika kila kitu juu ya kifo cha Mbwela.
Kwani huyo Sengo ni nani na anafananaje?
Sengo bwana ni kajamaa fulani hivi tu, yani kana roho mbaya sana. Yaani usiombe kukutana naye. Imefikia hatua hadi kanajiita shetani wa kuchemsha. Yaani nikajitu ambako kwake yeye furaha yake ni kuona watu wanakufa kuliko akizaliwa.
Kakoso, mi bado sijakuelewa. Yaani nini hasa chanzo cha ugomvi wao mpaka kumuua? Lakini nilivyozungumza na shemeji yangu Mwasi, alisema kifo cha mdogo wangu Mbwela kimesababishwa na ulaji wa chakula kilichonunuliwa mtaani.
Kitimbo, wewe acha tu ndugu yangu. Kwanza yule shemeji yako ndo anahusika kwa kiasi kikubwa sana juu ya kifo cha ndugu yako Mbwela. Na hata ile sumu aliyokunywa kwenye juisi, Mwasi ndo alimwekea Mbwela baada ya kupewa na Sengo.
Yaani kumbe Mwasi ndo aliyemwekea sumu mdogo wangu Mbwela kwenye chakula baada ya kupewa na Sengo.
Kitimbo. Kwanza Sengo huaga hataji kwa sauti kiasi hicho. Kale kajamaa bana kapo kama umeme. Yaani ukimtaja tu kwa sauti dakika mbili tu kama umeme shwa huyu hapo. Kwa hiyo unapokuwa unamzungumzia Sengo, hebu ongea kwa sauti ya chini.
Sio kama umeme. Mimi ndo umeme mwenyewe. Yaani ukitaja jina langu tu ni kama umeniita.
Kwa hiyo Kakoso, huyu ndo Sengo mwenyewe uliokuwa unamzungumzia?
Bwana Kitimbo. Muda gani mimi nimekaa nikaanza kumzungumzia Sengo kwa ubaya? Eh? Mbona unataka kunichonganisha na ndugu yangu? Kitimbo, vipi wewe?
Kumbe mimi na wewe ni ndugu na sijui. Bwana Kitimbo, karibu sana kwenye mji wa amani. Ila likiingia giza nitakuja tuzungumze lugha moja. Ashalala.
Bila shaka ujio wako ni kwa sababu ya kibuyu nilichomkabidhi Wanda, si ndio?
Unauliza makofi polisi? Jagwa, hivi ni kipi ambacho kimekusibu, kimekusukuma kumpatia Wanda kibuyu ambacho nimekuwa nikikuomba kwa muda mrefu bila mafanikio?
Ni kwa sababu kile kibuyu wewe hakikustahili, Narabuku Bey.
Jagwa, kwa nini sio mimi? Ni Wanda.
Wewe matumizi yako ilikuwa ni kwa ajili ya kukitumia katika kuangamiza. Na ukisema kwa nini Wanda, yule matumizi yake ni kwa sababu anaenda kuwasaidia wanadamu.
Kenge wewe, kenge mdogo mdogo, kenge mwembamba, kenge wa pinki orange wa rangi rangi wewe za madoadoa. Hivi unadhani nikiamua kukubaruza, nikakukinda, nikakuponda, nikakupa adhabu zangu, atakuja kukusaidia?
Pole sana Narabuku Bey. Mmekuwa mkifanya ubaya mkiamini unadumu. Lakini subiri leo giza liingie. Na hapo ndipo mtakapoamini kwamba hata uwe mwamba kiasi gani, kama unafanya ubaya lazima mwisho wako utakuwa mbaya.
Kijagwa bwana, kijagwa kidogo kidogo bwana. Kinaleta zeshen kwa Narabuku Bey. Nakupa taarifa, naitwa Narabuku Bey, tena bei haswa haswa, sio wa bei ya jioni, na kutia adabu. Narabuku, wewe kwangu ni mtoto mdogo na bado usumbui. Aibu tona wewe.
Kula chuma hicho, tunaondoka.
Udadadeki. Muite Narabuku Bei. Mama kashamweka mtu kwenye pembe. Hii habari imekaa pabaya sana. Mungu wangu, Wanda akijua vita ya kwanza ya dunia inarudi. Mi mwema, mi wa binadamu sina kabisa. Ji. Aha. Kicheko na lanao. Sengo ulizani umenikomoa, lakini wapi? Lakini wapi? Hii ndo special delivery. Kilema nao na natamba nao. Hey.
Sasa wamechokoza mzizi wa nguvu ya asili. Sengo na Arabuku sitawaacha salama.
Jagwa yupo kifungoni mpaka sasa.
Nimeliona hilo na ndio maana nikaja hapa.
Ila kibuyu tayari nilikuwa nimeshakichukua. Ninacho.
Leo itatupaswa tufanye kazi ya ziada kwa sababu Sengo anarudishiwa nguvu zake za nguvu ya uswada. Lazima tuhakikishe tunamalizana nao mapema.
Sawa. Na vipi kuhusu hawa wazwazwa?
Natamani kujua kwanza, umefanikiwa kuwarudisha wote?
Hapana. Kuna baadhi mpaka sasa sijajua walipo. Maana wakati wanaondoka walijigawa makundi mawili.
Uembwa. Nani hakanda unati? Vuesi. Kozis verano. Migojo na videre debure, analo sumu. Basi kwanza tuhakikishe tunalikamilisha hili la kumalizana na wakina Sengo. Kisha zoezi la wazazwa litakuwa ni simple mno. Oembwa. Nani hakanda unatina?
Uzinda.
Dada yako Mwasi yuko wapi?
Dada yupo ndani.
Samani, nataka kujua jambo. Hivi katika kifo cha mdogo wangu Mbwela kilichohusishwa na chakula, nataka kujua ni chakula cha hapa ndani au chakula cha kununua?
Shemeji, mbona unaniuliza hivyo?
Binti, ukiona mtu anakuuliza swali, anatarajia kupata majibu na sio kuulizwa tena swali. Alafu mimi nakuuliza kwa wema tu, wala sio kwa ubaya. Kuwa huru kunijibu ninachokuuliza.
Mimi kwa ninavyojua, chakula alichokula shemeji Mbwela kiliandaliwa hapa hapa nyumbani. Nilikuwa juisi pamoja na mikate. Na aliandaa mwenyewe mke wake Mwasi.
Vizuri. Maana yake ni kwamba kifo cha mdogo wangu kimesababishwa na mke wake Mwasi, si ndio?
Hilo mimi sina uhakika kama sumu aliyokula ilikuwa kwenye chakula alichonunua au kilichoandaliwa hapa hapa nyumbani.
Sawa. Na vipi kuhusu taarifa za mtu mmoja anaitwa Sengo? Unamfahamu? Asma, mbona baada ya mimi kumtaja Sengo umekaa kimya na kusita? Nijibu, unamfahamu au umfahamu?
Ndiyo, namfahamu. Ni mchumba wangu. Lakini pia kwa hali ilivyo sasa hivi, anatembea pia na Mwasi.
Kwa hiyo Asma, Mbona nyinyi mnafanya vitu vya kuishangaza dunia? Kwa hiyo Sengo mmoja anashiriki mapenzi na wewe, lakini pia anashiriki mapenzi na Mwasi.
Ndiyo. Na Mwasi ameanza kutembea na Sengo ikiwa bado yupo kwenye ndoa yake.
Ah, hilo ni la kwenu, nitalipuuzia. Lakini kuna taarifa nimezipata, ni kwamba Sengo na Mwasi wameshiriki katika kifo cha mdogo wangu Mbwela kwa kumpa sumu, ndivyo sivyo?
Hata hilo mimi naamini kwamba Mwasi anaweza kufanya hivyo ili awe karibu na Sengo, sio kwa kujificha ficha.
Hivi unaweza kujua katika mazishi ya Mbwela ni nani na nani aliyoshiriki? Na kama unafahamu hata mmojawapo, nahitaji kuonana naye.
Shemeji, kiukweli mimi sijui, maana Mbwela hakuzikwa kama unavyodhani. Walikuja watu wawili wa Sengo wakauchukua mwili wa Mbwela na kuondoka nao, na baada ya hapo hata msiba haukuwekwa.
Kiukweli kabisa Asma, kwenye hili mnazidi kunifanya mimi nipate hasira. Mdogo wangu atakuwa ametupwa tu. Kama amezikwa na watu wawili, watu wawili wanaweza kuzika. Huyu atakuwa ametupwa. Nisikilize wewe. Nilikuja hapa kwa wema na dada yako anajua kwamba mimi nina hasira naye, na nilishawahi kumwambia ama zake ama zangu, nahitaji kujua alipozikwa mdogo wangu Mbwela ili niweze kufuata utaratibu naojua.
Mzidole na pisi ya Kijerumani, yani Wanda, leo wana mpango wa kukabiliana na nyinyi ikiwa mtaenda makaburini.
Nani amekupa hizo taarifa?
Ah, Simba la Masimba Sengo, hebu nipe heshima yangu kwa hiari yako kabla sijaichukua kwa nguvu. Hivi kicheko ni wakumuuliza taarifa wamepata wapi? Ipo hivi Sengo, nimewasikia Wanda na Mzidole wakiliongelea hilo.
Na nini lengo lao kwa ulivyowasikia?
Wewe unadhani watakuwa na lengo gani zaidi ya kukulambisha wewe mchanga? Yani wamesema leo usiku kama utafika makaburini basi watakuzika ukiwa bado unapumua. Mi mwema mu binadamu sina kabisa. Mwakiboto.
Vizuri. Basi leo ndo siku ya kumalizana nao na kuifuta hiyo hadithi ya watu wanaonifuatilia. Mashallah.
We baba we, kwamba unataka kwenda? Labda tu nikwambie kitu. Tayari Wanda kashakabidhiwa kibuyu cha uswada. Sasa kukuua wewe kama kumsukuma tu mlevi. We baba wewe, utakufa kifo kibaya wewe. Atakuua vibaya yule dada wewe.
Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha. Nina akili nyingi kuliko wanavyofikiria. Hapa kuna kazi unatakiwa uifanye ili niweze kukamilisha mpango wangu kiurahisi.
Ah, jamani, mimi tena? Mbona una huruma we baba eh? Mimi nitaweza wapi nikiwa hivi? Unamjua kono la buza wewe? Akisema Mzidole, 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 apwi. Ah, ana roho mbaya. Hasa akinyosha lile kono lake ndo mama yangu we. Ah, Sengo mistaki.
Sikiliza. Itabidi leo usiku uvae vazi langu lile la kichawi, alafu ukasimame makaburi, ili atakapokuja na kukuona wajue ni mimi, na mimi nitamalizana nao hapo hapo, na hadithi yao itakuwa imeisha katika huu ulimwengu. Kenge wa rangi rangi hao.
We, naijua hiyo. Unataka mimi niwe mbuzi wa kafara? Awe baba, yani unataka kunifanya mimi niwe chambo? Sengo, nimekustukia. Mwakiboto.
Nachukua roho ya Jagwa na kumkabidhi Simba la Masimba Sengo siku ya leo na kuwa na nguvu upya.
Huo sio muda mzuri Narabuku. Na hilo tambiko lisifanyikie kwenye makaburi haya, maana Sengo na Mzidole Wana mpango mbaya sana leo juu yangu.
Pude, hili pembe lina mwili wa jagwa, na kwa kutumia roho yake iliyo hai tunaweza kuzuia kila kitu, na hata watakapokuja hawataweza kutuzuru.
Kwa nini tusiende kwenye makaburi ya Nyangabo? Kule kuna utulivu na hawatajua kama tupo huko.
Popote mtakapoenda na mimi, basi mimi ni maisha yao ya kufika mliko. Muda wenu umeisha, hata kama mtafanya nini.
Samahani sana dadangu, kuna jambo nalo na sio vibaya kama nikikujuza. Nimewasikia Sengo na Mr. Kawaida wanaandaa mpango wa kwenda kumuua Jagwa makaburini tena usiku, na mimi nina imani wewe unaweza ukafanya jambo kabla ya hicho anachotaka kwenda kukifanya.
Kwa nini haujali kuhusu maisha yako?
Kwa nini?
Sengo sio mtu mzuri kwa mtu anayetoa taarifa zake. Siku nyingine usirudie.
Kama mimi nitatakiwa kufa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, basi mimi sitomwogopa Sengo. Sengo mimi siwezi nikamwogopa Sengo. Mimi siwezi kumwogopa Sengo hata siku moja.
Sawa. Nimekuelewa. Asante kwa taarifa.
Basi sawa. Ila bila shaka utafanya jambo kabla ya hicho anachotaka kukifanya.
Karibu. Vipi? Mbona haongei lolote? Kuna shida?
Najua uamuzi uliochukua kumuua Mbwela ulikuwa ni ushirikina wa Sengo. Ila kuwa makini.
We ni nani? Au umetumwa sio?
Kwako wewe unaweza kuona nimetumwa, ila sijatumwa. Leo usiku kama Sengo atafanikiwa kupata nguvu zake, basi utakufa.
Nisikilize we dada, ulokosa akili na uelewa. Kama kuna mtu amekutuma, kamwambie Mwasi hayupo, na ukome kama ulivyokoma kumzungumzia Sengo vibaya.
Kifo cha mmeo Mbwela kilisababishwa na kiburi kama ulichonacho wewe. Hivyo nadhani ungemzuia kula kile chakula, angekufa. Sasa nakupa taarifa. Baada ya leo usikubali kuonana na Sengo, maana utakufa.
Bila shaka itakuwa ni njama ya Asma. Ndio anafanya mipango yote hii. Sasa leo ni mwanzo na mwisho kuingia hapa nyumbani kwangu. Labda kama anijui vizuri Mwasi.
Leo Simba la Masimba Sengo lazima nifanye kitu bila kusubiria maelekezo. Ni lazima nijipime nguvu zangu. Siwezi kukaa muda wote huu bila kuona kifo cha mtu kwa kutumia nguvu zangu.
Shetani la kuchemsha, acha nikawachemshe. Asharala.
Ah, shetani la kuchemsha mwenyewe. Naona upo katika nguo za kazi. Ah, kuna taarifa kubwa sana na ya muhimu nimeipata.
Taarifa gani hiyo? Na inamuhusu nani?
Ah, katika kusaka zangu habari za mitaa nimemshuhudia Wanda akimpa onyo kali sana Mwasi kuwa asikae karibu na wewe baba.
Walikutana wapi? Na alimwambia asikae karibu na mimi kwa sababu zipi?
Alidai kuwa leo wewe unaenda kukabidhiwa nguvu zako na baada ya hapo utamuua Mwasi. Maana wewe ndio uliyemuua Mbwela kwa kumpa sumu Mwasi. Vipi mzee baba? Hujaipenda hiyo nini?
Kwa hiyo wewe ndio ulienda kumwambia Wanda kuwa mimi na Mwasi tumemuua Mbwela, sio?
Nani? Mimi? Aku! Nawezaje kufanya hivyo ikiwa Sengo umenitolea adhabu zote mbele na sasa hivi nafanya free delivery kama upepo au avieta. Fiu! Nawezaje sasa babangu? Mimi siwezi my friend, siwezi.
Ashalala. Sasa sikia. Isikilize vizuri na tega sikio lako. Leo usiku nataka uje makaburini. Kuna kazi nataka unisaidie.
Mbaya hiyo. We baba wewe, unataka kunifanya mbuzi wa kafara leo? Ah, jamani jamani. Kwanza mimi hapa naumwa na dokta kaniambia nisitoke nje kabisa, na hichi kibaridi siwezi. Nisamee my friend, I can't, I can't, I can't.
Weza Balanga, nahitaji nikuone usiku makaburini. Kenge wa rangi rangi wewe.
Yule baba ana huruma kabisa. Yaani siku ya kupambana na hali yake anataka na mimi niwepo. Au wapi? Naijua hiyo. Yule Wanda sio mtu mzuri kabisa. Ana wema kabisa. Ji, aha, kicheko na lanau, mwakibutu.
Nisikilize Asma. Kuanzia leo sikuhitaji hapa nyumbani kwangu. Yaani namaanisha leo leo. Kusanya kila kilicho cha kwako uende nyumbani. Na kama hautaki kwenda nyumbani, unaona kabisa mji umeuweza, basi nenda ukapange. Utoke hapa nyumbani kwangu.
Pole sana Mwasi. Siku zote anayepelekeshwa na nguvu ya mapenzi, mwisho wake huwa ni mbaya sana. Na hilo naliona kwako.
Kama umejiona umekuwa mama ushauri, nenda kafungue ofisi na uweke bango kuwa ni mtoa ushauri wa mahusiano ya watu na ndoa, na sio mahusiano yangu mimi na Sengo.
Haina shida. Mimi leo nitatoka. Lakini muda ukifika utakuwa umeshachelewa. Kama uliamua kumuua Mbwela mume wako, basi hata mimi nikiendelea kufosi kukaa hapa ni sawa na kifosi kifo changu.
Vizuri kama umelijua hilo. Tena naomba ukae mbali kabisa na kifo chako, maana naweza kukuua bila kukuonea huruma, au kama mtu nisiyemjua au nisiye kufahamu kabisa. Na kuomba kaa mbali na Sengo kama unapenda maisha yako, vinginevyo utasahau dunia.
Mwasi, una mamlaka ya kunifukuza hapa nyumbani kwako tu na si kingine. Mimi naitwa Asma Mamela. Kama umevunja undugu kwa sababu ya mwanaume, basi nitakufunza namna undugu ulivyokuwa muhimu kwa maisha ya binadamu.
Mzidole, hizo taarifa ninazo, lakini leo ni siku ambayo Sengo anapaswa kupewa nguvu zake, na kama wakifanikiwa kwa hilo, hatari itakuwa kubwa zaidi.
Sengo ukukabidhiwa nguvu zake na kuwa hatari, hilo ni swala ambalo halitowezekana. Ikiwa King Mzidole, nikiwa nipo hai katika ardhi hii, nikiwa napumua, hakika nitawaua kifo ambacho toka dunia imeumbwa hakuna mtu ambaye kukishuhudia kifo hicho. Nitawaua kifo kibaya mno. Uembwa nani hakanda unatina.
Basi leo tunapaswa kujipanga juu ya hilo. Mpe taarifa Wanda. Saa 6 usiku inabidi tukutane kwa ajili ya kumsaidia Jagwa, na pia tuweze kumalizana nao kabisa.
Lakini kwa nini hiyo kazi msiniachie mimi? Maana kwa sasa sina huruma na kiumbe chochote kile kinachoitwa mchawi. Nataka kuwadhihirishia kuwa King Mzidole sio mtu wa kuchezea. Nataka kuwafahamisha kuwa hakuna kiumbe hatari zaidi kilichowahi kutokea katika dunia hii zaidi ya King, na mimi ndio mtawala wa wachawi. Wembwa nani hakanda unatina unaditi hambo ambwana nkunda tobonda monapo nani haditi hapo unambwela habu.
Ni sawa Mzidole, lakini hili swala sio dogo kama unavyofikiria. Nina wasiwasi wanaweza kualika wachawi wa Afrika ya Kati, hivyo basi inaweza kukupa wakati mgumu zaidi.
Evuesi così sverano migojo na vedere debole manolo sumu. Sidhani kama hakuna mchawi yoyote yule ambaye anaweza akatoka pande yoyote ile ya dunia, iwe kaskazini au magharibi mwa dunia hii. Hakuna mtu yoyote aliyezaliwa na kiumbe chochote cha uchawi kikapata nguvu na uwezo wa kuweza kushindana na King. King Mzidole, nataka kuwakumbusha kuwa wachawi, mimi ndiye kiumbe ambaye ni hatari zaidi kuwahi kutokea katika dunia hii. Nitawaua kifo ambacho hakuna mwanadamu yoyote aliwahi kukishuhudia. Nataka kumalizana nao, na hili ni jukumu langu peke yangu. Kwa nini usiniruhusu nimalizane nao?
Mzidole, ninaelewa hilo, lakini acha tuungane, maana Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivyo basi acha tuungane ili kuweza kurahisisha na kufanya ile jambo liwe jepesi zaidi.
Oembwa nani akanda unatina? Ni sawa, ila
hakuna cha ila Mzidole. Mpe taarifa Wanda. Leo ni usiku wa mwisho wa Sengo na kundi lake.
Makaukau ino iyai kumeana ama ekeana ekamehameha. Oembwa nani hakanda unatina? Unaditi hambo ambayo nonkonda tubonda munapo nani haditi hapo unambwela habu udindi
unaditi ya mboha.
Usiku wa leo ni usiku wa kurudi kwenye utawala wangu, utawala wenye nguvu, nguvu za ajabu zisizoweza kuzuilika na kenge yoyote yule wa rangi rangi. Na nikifanikiwa kuzipata nguvu zangu, basi dunia yote italia tena kilio cha damu. Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani mwenye mapembe na miguu 70.
Nikiwa kwenye jambo langu siruhusu mtu yoyote kunisogelea. Ni nani amekupa mwaliko mnafiki wewe? Na nini kimekuleta kwenye himaya yangu?
Sengo, hiki unachotaka kukifanya hautofanikiwa. Naomba ukiache mara moja.
Tuliza komwe Bibi Nyabantu, nisije nikakupa adhabu usiyoweza kuivumilia.
Pole sana Sengo, na hicho ndicho kilichokuua mwanzo. Unapenda sana kujiamulia mambo bila kujua uwezo wa mwenzako.
Asharara. Simba la Masimba Sengo sio muoga kama unavyodhani, na kwa kuwa unaonyesha jeuri, basi leo nitakuonyesha kuwa nimejipanga na vita yoyote ile katika hii dunia bila kuogopa.
Mama yangu, ukisikia popo mbili kavuka mto, ndo hii sasa. Kazi ya macho inafanya kazi yake kuhakikisha sipiti na chochote kile.
Wacha nikuonyeshe kwa nini kuku kimwekea chakula anapekua. Shabash makaratasi.
Hapa kwa Kisukuma ndo tunasema yashilaga mayo. Kweli Simba la Masimba Sengo nguvu zake zimerudi, mbona tutakoma hapa?
Naanza upya, niite mwamba bahari, mwamba wa kazi. Ashalala.
Mama yangu, sijui kama hapa ndatoka mzima mimi, namjua Sengo.
Vipi Kicheko? Mbona unaonekana kama kuna jambo zito umeliona? Umeona nini huko?
Natamani sana kufanya hivyo, ila taarifa ya mtu ambaye unataka nitoe sio salama kabisa kwangu.
Voi sì. Così si verano. Mi vogliono vedere debole, ma non lo sono. Bila shaka itakuwa ni taarifa ambayo inamuhusu Sengo na umemwona yeye, si ndio? Usijali, mimi nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza hicho ulicho nacho. Hebu niambie, na ninakuahidi hakuna kibaya chochote kile kinachoweza kukukuta.
Ah, wapi? Mbona nilipokuwa bubu haitoshi nikawa natembelea kalio ambalo Diamond aliimba, iangalie isuse, iangalie isuse, ukufanya lolote vile ukaniacha na ukilima wangu.
Ni sawa, ila jua kuwa usiposema ina maana kuwa unataka watu wengi waweze kuzurika juu ya hicho ulichokiona, na itakuwa wewe umerudi kwenye uchawi ili nikupe kile unachostahili, si ndio?
Mimi niwe mchawi? Free delivery itafikaje kwa ungwana?
Basi hebu niambie ni nini umekiona huko kabla sijakupa adhabu.
Staki bwana, staki. Aku. Unajua napenda sana mwendo wako. Sijasahau nilivyokuwa natembelea kalio. Na aka kamdomo kangu aka ni kazuri kama sauti ikiwa inatoka, lakini sio kama vile bana, staki.
Wembwa nani hakanda unatina? Basi utasema tu.
Simba la Masimba Sengo amemzika Wanda mzima mzima bila sala wala dua, yani kamzika huku akiwa anapumua. Mungu wangu, au nilikuwa naota? Si umezikwa wewe mzima mzima na Simba la Masimba Sengo, shetani la kuchemsha, malaika wa shari. Wewe sasa unataka nionekane taarifa zangu hazina viwango vya TBS. Mzidole umeniumiza sana, umeua kizazi Mzidole.
Pole sana, lakini huyo ambaye umemzika sio Wanda. Wanda amekuchezea kinimacho ili uwe huru usiku kufanya kile ambacho unataka kufanya, na ili aje akuue taratibu, yani taratibu kama vile anakamua jipu.
Acha uoga wewe. Simba la Masimba Sengo sio muoga kama wewe unavyodhani. Na hivi tunavyozungumza, Wanda tayari yupo ardhini, anapumua kwenye kifusi cha udongo.
Sawa, kama unaamini hivyo endelea kuamini hivyo, ila kama utaendelea kuwa mbishi, basi nitakuelekeza namna ya kupata nguvu ya uswada. Kisha leo uende mwenyewe makaburini. Unaonaje hilo?
Ninachohitaji mimi ni kuwa na nguvu zangu kama zamani, iwe kwa kwenda mwenyewe au kwa kwenda na wewe.
Sawa, leo baada ya jua kuzama, njoo nyumbani nikupe maelekezo na vifaa vya kwenda navyo makaburini ili ukapate hizo nguvu zako, na kama kweli ukirudi salama, nikupe cheo cha kujiita Simba, yaani Simba haswa na wala sio Simba wa bei ya jioni.
Baada ya kupata hizo nguvu, kabla hata kunipa hivyo vyeo, nitakuwa nishakulata kwenye udongo, kenge wa rangi rangi wewe.
Hilo nalijua kuwa akionana naye atamwambia juu ya mchezo niliyomchezea, lakini Sengo huwa ana tabia ya kujiamini, hatomwamini.
Na vipi kama akiamini na wakaweka mpango mkakati wa kulizuia hili? Tutachukua hatua gani juu ya hili usiku?
Mzidole, ina maana umesahau kama nina kibuyu cha mzizi wa kaburi? Ni nani ataweza kushindana nao ikiwa tunafanya kwa wema na kusaidia watu?
Owe mbwa, nani hakanda unatina? Ni sawa, lakini hatupaswi kujiamini kwa asilimia zote, kwa sababu ni lazima na wao wataweka tahadhari jinsi ya kuweza kukabiliana na sisi. Hatupaswi kujiamini kiasi hicho, Wanda.
Basi kama watafanya hivyo, leo ndo watajua kwamba Wanda sina huruma na kiumbe chochote chenye roho ya kishetani.
Owe mbwa, na vipi, tutapaswa kwenda na mkufunzi ama?
Hapana, mimi naamini tulichonacho ndani yetu hawatuweza kushindana nacho kama tukiamua kuzichanganya na kufanya jambo kupitia hichi kibuyu nilichonacho cha mzizi wa kaburi.
Asengo, hii itakuwa ni hatua yako ya mwisho sasa. Makaukau ino iyai ekumeana ama ekeanae kamehameha. Uwe mbwa, nani akanda unatina? Unaditi hambwa mbona ngunda mwana mwapo ya nani haditi hapo unambwela habo.
Oh.
Naona kaka umeamua kuja hadi nyumbani kwangu, ila labda nitangulize samahani kama bado kosa ni lile lile mimi kuingilia mazungumzo yako pale makaburini. Naomba uniwie radhi.
Nisikilize bwana mdogo, mimi hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Nataka kujua kifo cha mdogo wangu Mbwela kimetokana na nini? Maana kila mtu anakuhusisha wewe.
Aha. Ina maana kuna watu wananihusisha mimi na kifo cha Mbwela? Sasa jamani, mbona watu wanachuki na mimi? Eh? Mimi nimewakosea nini jamani mimi?
Naomba unisikilize. Hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Kama kuna watu unaoigizia kwa kujifanya wewe ni mwema, basi drama zako zinaishia hapa leo. Ninachotaka kujua ni jambo moja tu. Umeshiriki katika kifo cha mdogo wangu Mbwela au hujashiriki?
Sikiliza kaka, nikwambie. Hebu acha kupaniki kwanza. Acha kupaniki kabisa. Tuliza pressure. Hivi ni nani aliyekuambia kwamba mimi nahusika na kifo cha mdogo wako Mbwela?
Sengo, swala la kutaja nani amehusika wala halina nafasi kwa sasa, maana ni watu wengi walioniambia hivyo. Isitoshe, hata Asma shemeji wa Mbwela alinithibitishia hilo. Alisema wewe unahusika.
Asma? Sasa Asma mimi nimemkosea nini jamani? Eh? Mpaka anaamua kunisingizia vitu vizito kama hivyo. Eh? Mimi jamani, kaka wa watu, mimi mwenyewe mpole, sina hata shida na mtu wala ugomvi na mtu yoyote jamani kakaangu.
Sengo, kiukweli kabisa nimechoshwa na ngonjera zako. Kwa kuwa unashindwa kunijibu vizuri, mimi naondoka na shingo yako, pumbavu. Tunamalizana sasa hivi.
Kwa kweli mimi niliamua kuacha uchawi nikiwa na maanisha. Sasa Sengo anataka kuniingiza kwenye mtego na mimi sitaki. Mimi bado mteke mteke. Sitaki.
Ni nini mpango wake kwa sasa? Na anataka kukuingiza kwenye mtego gani?
Leo Sengo ana mpango kwenda kufanya tambiko lake la mwisho ili arudishiwe nguvu zake. Baada ya hapo naamini ataua hadi siafu wasiokuwa na makosa. Namjua yule baba ana roho mbaya.
Lakini bado hujaniambia ni mtego gani anataka kukuingiza.
Anadai usiku wa leo nivae nguo yake na kusimama makaburini, yeye ajifiche ili ukitaka kupambana naye akupige huku ukiwa umuoni.
Basi fanya hivyo, wala usiogope. Labda nadhani Wanda ni mtu mdogo kama punje ya aladaiti.
Mbaya hiyo. Awapi? Mimi sitaki kuingia katika hiyo vita. Mmenikosa. Mnajua nitafika muda gani? Na je, nitakuwa maeneo gani ili kukusanya tukio? Alafu baada ya hapo mtaani shwa kama vieta. Mi mwema, mi wa binadamu sina. Yule binti yupo serious sana. Yani mtu tangia namjua sijawahi kumuona akitabasamu. Yani utazani yupo kwenye gwaride la makopro. Sema huyu, ngoja, ipo siku yake. We subiri tu Simba la Masimba Sengo apate nguvu zake ndo atajua. Yesi analinga. We mwache. Je, kicheko na lano.
Kila kitu tumekitimiza na kuweka maagano kama ambavyo mmetuagiza. Na sisi leo usiku tunahitaji Simba la Masimba Sengo apate nguvu ya uswada. Na kuweza kufanya kila kitu anachokitaka. Aibu wataona wao. Wakulungwa. Asanteni sana kwa kukubali ombi letu. Sasa mtu aje ajichanganye. Ajichanganye kwa Narabuku Bey, atajuta. Yaani watajua ni kwa nini jua huwa litoki kaskazini na kuzama kusini. Yaani nitamtwanga, nitamkinda na kumponda kama ngoma mbovu. Bei kama bei hapa.
Basi anza na mimi ambaye nimeamua kujichanganya kwako. Leo hii nataka unipige kama hiyo ngoma mbovu. Jaribu kunionyesha uwezo wako. Oe mbwa, nani hakanda unatina?
Mwaliluli, mwali kutoka Buza, umekuja muda mwafaka. Umekuja wakati DJ ndo kwanza kashika kipaza, midundiko, misondo yote inagongwa na kupigwa, taarabu zinasikika, masongi ya mwanangu Doni Blaze yanagonga, na wewe umekuja umejichanganya. Sasa na kukinda na kubonda na kugonga na kubaruza na kunyonya hadi mifupa. Kenge wewe. Kutana na bei haswa haswa. Aibu utaona wewe.
Kamba lina mpango Narabuku Bey. Sitakuacha salama. Na kuahidi leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho. Kambali.
Narabuku, wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Waka macho, waka hata huko sehemu za siri. Lakini leo hapa ndiyo sehemu ya hatima yako, na kukinda na kubaruza na kugonga. Ba! Umesimama?
Sio kunyanyuka tu, bali hata kiungo pia kimenyanyuka. Oe mbwa, nani hakanda unatina? Unaditia hambo mbola nikunda tobo ndamo napo nani haditia kwa nambo la habo. Udidi.
Unaona? Aya, makengele yangu asharudi ndani.
We vipi, mbona tunapamiana kama hivi? Ah.
Kitu alichomfanya Mzidole Kawaida. Yaani toka nimewahi kuona watu wakipewa adhabu, hii sio adhabu, hii ni zaidi ya adhabu.
Kwani Kawaida ndio nani? Na amefanya nini mpaka Mzidole ampe adhabu kama hiyo?
Oh, nilikuwa nimesahau. Kumbe naongea na mgeni wa huu mji. Basi acha nikujuze kile usichokijua. Mi mwema, mi wa binadamu sina kabisa. Mwakibutu.
Kabla ya kujibu, naomba nikuulize. Maana nimekuwa nikikuona unafuatilia maisha ya watu na kutoa habari zao. Hivyo huwa unapata faida gani?
Jamani jamani, ama kweli ukali wa kunguni wa kitanda usichokilalia huwezi kujua ukali wake. Hivi kwenye hii dunia kuna raha kama kufanya free delivery? Wewe hujui raha ya free delivery. Mwakibutu.
Ehe. Sasa sikiliza. Taarifa zako ninazo kutoka kwa Sengo. Kama ukiendelea na hii tabia yako kutoa habari za watu, basi jua kabisa maisha yako ni mafupi.
Heheheya! Ji, aha, kicheko na lana. Mimi maisha yangu yawe mafupi. Mwali Kigego, pole sana Mwali Kigego. Hapa unaponiona huku kufanya free delivery nishapata kilema wa aina hizo mbili. Nilikuwa baba baba bubu, alafu kilema wengine huku chini huku kulikuwa pabovu, hapafanyi kazi, vitu vyote hata haja siendi. Hizo zote hazikunifanya mimi niache umbea. Haya, Mwali Kigego bibie, niambie ni kitu gani haswa mimi kicheko kitanifanya nikae kimya? Ehe, niambie.
Tajua mwenyewe.
Muone vile, yani wewe upo kama YouTube, kila mtu anakuochi, Steve Mariga anakuochi muda wote, muone. Na ndio maana nimekugonga makusudi, Mwali Kigego wewe abuju buju, Mwakibutu, mi mwema, mi wa binadamu sina kabisa. Ji, oho, kicheko na lano, oho. Makengeza.
Nashukuru nimekutana na wewe hapa. Bila shaka dada yako Mwasi yupo nyumbani.
Vipi? Kuna tatizo?
Sio tatizo, ni zaidi ya tatizo. Asma, iko hivi. Kama dada yako Mwasi alimuua mdogo wangu Mbwela akiwa anategemea kwamba atamchukua yule bwana wake mfupi Andunje kama mshumaa uliozima baada ya upepo mkali, basi hilo asahau kabisa.
Shem, bado sijakuelewa. Kwani shida nini?
Wewe Asma, huwezi kunielewa, lakini tuliza akili zako ili unielewe. Hapa nilipo nina asilimia kubwa, naweza kusema 100% za kutambua kwamba dada yako Mwasi ndio aliyehusika kwa asilimia zote hizo ambazo nimezitaja kwa kumuua mdogo wangu Mbwela. Sasa kama alitegemea kumuua Mbwela ili aishi pale, sasa leo nataka ahame pale na atajua mwenyewe wapi anakwenda.
Nakuelewa sana shemeji, ila ni vyema ukatumia ustaarabu, kwa sababu kama ukitumia hasira unaweza kujikuta sehemu mbaya sana. Kama sio kuzikwa mzima mzima na Sengo, basi hata akakupoteza mbele ya uso wa dunia.
Asma, usiniogopeshe kwa maneno hayo. Kwa sasa sina uoga wa aina yoyote. Kumwogopa mwenzangu mimi Kitimu, kumwogopa binadamu mwenzangu ambaye situmii mdomo wake kulia chakula, sipumulii pua yake, mimi nilishaacha. Nisikilize, endelea kusikilizia maamuzi ambayo yanaenda kutokea huko.
Basi sawa, mimi nakutakia kila la heri, na mimi ndo narudi nyumbani kama hivi, kwa sababu hatuna tena maelewano mazuri mimi na Mwasi, so sioni sababu ya kuendelea kukaa pale.
Siku njema.
Na kwako.
Kuna hata mmoja ambaye Amekumbuka jina lake au sehemu aliyokuwa anaishi? Ila asitokee mtu hata mmoja akaongea maisha ambayo alikuwa anaishi kipindi akiwa kifungoni.
Na vipi kama ndugu akitaka kujua hilo?
Sio lazima kujibu kila watakachokuuliza. Na kama ukiamua kuongea, basi kitakachokukuta utapambana nacho wewe kama wewe.
Mimi sina hata haja ya kukumbuka jina langu. Ninachohitaji ni namna gani tu ya kufika nyumbani. Nisaidie kwa hilo.
Hata mimi nataka kuondoka hata leo. Na tunavyoendelea kukaa hapa, vipi kama Sengo au kiongozi wake atakuja?
Ingieni ndani.
Tuingie tena ndani? Si umesema leo tunaondoka nyumbani?
Acha maswali mengi. Ingieni ndani.
Umeniuzi.
Vipi? Mbona unaonekana una wasiwasi, yani kama vile mtu ambaye umeona kitu kimetokea?
Ndiyo kaka, kuna kitu kimetokea. Yaani ni kitendo cha dakika moja tu.
Kitu gani hicho?
Yaani iko hivi. Yule ndugu yake na Mbwela alikuwa anakuja anatoka hivi kule. Na mimi nimemwona kwa macho yangu. Lakini ghafla kuna kitu kimempitia pale. Na mimi ninavyohisi atakuwa ni Sengo tu.
Yaani unamaanisha Kitimbu, sio?
Mimi nahisi ndo huyo huyo, japokuwa simjui kwa jina.
Ah.
Sasa hapa ndugu yangu nimekuleta huku kwenye uwanja wa mapambano. Huku kila mtu anatakiwa aonyeshe ubabe wake. Na endapo utashindwa, utazikwa hapa hapa bila hasara wala maombi. Huku ni vita. Inatakiwa tupigane kimya kimya. Maana unajifanyaga una kamdomo sana.
We kijana, kama kweli unajua kupambana, why utumie uchawi? Na kwa nini umeleta huku makaburini?
Asharara. Kwanza kabla kujibu swali lako, kuanzia sasa muda huu usiongee na mimi hivyo. Hebu ongea na mimi kama nilivyokuzoea kwa majigambo. Usiongee na mimi kiupole.
Nisikilize wewe Mwanga Sengo. Ujue kuongea kwangu kwa upole usikuchukulie poa. Kwani wewe unatakaje kwa mfano?
Hivyo mimi ndo ninavyotaka. Na napenda watu wenye kamdomo kama wewe. Unajua ukiongea na mimi kwa upole na unyenyekevu inakuwa sio sawa. Unaweza ukanifanya nikuonee huruma bure.
Wewe kijana mjinga, acha ngonjera zako. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kutia huruma. Elewa hilo.
Kabla sijapata nguvu zangu za asili, nataka nikuonyeshe kwamba mimi nina roho mbaya kuliko hata mfano wowote ule. Nina roho mbaya zaidi ya hiyo roho mbaya yenyewe. Kenge wa rangi rangi wewe.
Mpaka sasa wote wameshapatikana na kila mmoja ameshakumbuka jina mpaka na sehemu aliyokuwa anaishi.
Kabla ya kuwaruhusu, kuna kazi kubwa ya kufanya. Hebu chukua kile kibuyu.
Kazi inafanyika muda huu?
Ndiyo, inatakiwa ifanyike muda huu kwa sababu mpaka sasa kawaida nimeshamalizana naye. Aliyebaki ni Sengo tu ambaye kwa sasa yuko makaburini, anajiandaa kwa ajili ya kufanya kafara yake ya mwisho ili aweze kukamilisha nguvu zake.
Basi inabidi tumalizane naye muda huu kabla ya kufika huo usiku.
Owe mbwa, nani hakanda unatima? Na ndio maana nikakwambia ukachukua kile kibuyu.
Kuna haja ya kufika kwa mwalimu kwanza kabla ya kwenda huko.
Vuesi così si verano migojo na videre debole manolo sono. Ndiyo, kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kupitia kwake kabla sisi kuchukua hatua ya kwenda kule, maana kama tutaenda kule bila kupitia kwake, basi tutakuwa tumemkosea sana. Oe mbwa, nani hakanda unatina unaditi hambo mbona nkona tobonda mwana nani haditi hapo unambwela habo udindie
Unaditi ambwa.
Mayoka milima na Kagugu, mayoka ya hanga kuhangana, mayoka ya kumpitimbi, mayoka ya mangunguti masima huu. Buya bwela bwela, mtangatile, mnipela nguvu ni watangatile vijana hawa, ili kila wanachokifanya kikafanikiwe. Huratinde basi nikita haidima ukante bikidana tsumini bikitina habidalala hashad bikinda thimala la mera. Uzinda.
Uzinda ni wankulu.
Swadakta, nendeni. Hakuna njia yoyote ambayo Sengo anaweza akaitumia akaweza kushinda. Hakikisheni mnampoteza kabisa Sengo na asiweze kurudi tena katika uso wa dunia hii, iwe kwa uswada au kwa njia yoyote ile.
Mwasi. Mwasi. Mwasi.
Hapana. Usimguse.
Kwa nini?
Kwa sababu huyo ameshafariki. Hivyo ukimgusa itakuwa ni hatari kubwa sana kwako.
Wewe ndio umemuua Mwasi?
Hapana. Huyo ni Sengo. Amelipa kisasi cha mkewe baada ya kumpa Mwasi amwekee sumu mmewe. Na alifanya hivyo akihofia kufumaniwa na Sengo.
Sasa kama uliweza kulijua hilo, ulishindwa vipi kukizuia hicho kifo?
Sio kila kitu kinaweza kuzuilika. Ikiwa huyu muhusika alipewa maelekezo yote lakini alikaidi, na hichi ndicho alichopaswa kukipata.
Oh, kikundi cha kina mama mmekuja. Safi sana. Sasa leo ndo mtajua kwa nini naitwa shetani la kuchemsha, simba la masimba, Sengo malaika wa shari. Leo hatoki mtu hapa. Nitawaonyesha show ambayo hamjawahi kuiona tangu mzaliwe. Kenge nyie wa rangi rangi.
Nafsi kubwa.
Sasa mbona tunaviziana? Tusiviziane, tupeane nafasi mapambano, kupeana nafasi. Shabashi makaratasi makengerenge. Arararara, makosa.
Sengo, hatukuja hapa kwamba kuna mashindano. Labda kuna refari ataamua mchezo. Leo ndo siku ya mwisho ambayo hautakuja kuiona tena anga ya dunia.
Ah. Nyie malikia wa nguvu nyie, nikiwachekea mtanipanda kichwani. Sasa acha niwashenyente, niwape mshenyento ambao hamtakuja kusahau katika maisha yenu.
Lija, pushenyi tenye putao, shonyo tanyie kola. Nilikwambia huu ndo utakuwa mwisho wako Sengo. Owe mbwa, nani hakanda unatina? Unaditi hambo mbona nangu tatubonda mwanapo nani haditi hapo unambwela habu. Udindi